Mheshimiwa Warioba amesema hayo katika kongamano lililoandaliwa na taasisi takribani 7 za serikali jijini Dar es Salaam, ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya maadili.
Wao ni wazi kwamba maadili yameporomoka. Miaka miwili mitatu iliyopita nilipata bahati ya kuzunguka nchi hii wakati tunapata maoni ya wananchi kuhusu katiba mpya, na swala la maadili lilizungumzwa sana na wananchi, na sio tu maadili ya viongozi, maadili ndani ya jamii. Sio kwamba maadili yameporomoka kwa upande wa viongozi tu, lakini ndani ya jamii. Na wananchi wengi sana walizungumzia hasa uhusiano na tabia, uhusiano kati ya wazee na vijana, tabia kwa pande zote, vijana na wazee.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki, kupitia hotuba yake iliyosomwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Bi Susan Mlawi, amesema licha ya kuwepo na sheria pamoja na taratibu nyingi, tatizo la rushwa limeendelea kuwepo.
Sio siri kuwa kadri siku zinavyoenda, swala la maadili ni changamoto sio tu hapa Tanzania, lakini dunia, hata dunia kwa ujumla. Vitendo vya rushwa, ufisadi na ukiukwaji wa haki za binadamu vimeendelea kuwa ni tatizo la dunia nzima.
Kwa upande wake, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Juma Assad amesema vita ya maadili ni jambo muhimu katika jamii na hivyo ni jukumu la kila mtu kutambua kuwa uadilifu ni jambo la msingi zaidi na serikali peke yake haiwezi kufanikisha. Ni katika kongamano hili ambalo limehusisha viongozi mbalimbali wakiwemo wale wastaafu kwa lengo la kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na rushwa hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.